Na katika hili nataka nionyeshe masikitiko yangu kwa baadhi ya Watanzania ambao hawapendi maendeleo yetu, wamejawa na chuki tu, wamejawa na husuda tu na kutaka kushuhudia taifa hili likiporomoka, wakiwa hawako ndani, wako nje huko, na kutamani kuwachonganisha Watanzania. Kuanzia juzi hata leo asubuhi nimeona Watanzania wenzetu wenye husuda, tena wako ndani ya nchi, wako huko, wanashawishi vyombo vya kimataifa viseme rais wa Tanzania anaumwa, kajifungia. Wako huko, hawako hapa. Sisi tuko ndani, tuko kimya. Hizo ni chuki tu, husuda tu. Lakini wengine tunawajua, baba zao, mama zao, wadogo zao wako hapa, na wanaona fahari kuisema vibaya nchi yao wakiwa huko. Nataka niwaambie Watanzania, mtulie, uongozi wenu upo. Mlimpigia kura nyingi Dr. John Pombe Magufuli, anaendelea vizuri, ameunda serikali yake, tunaona mafanikio katika nchi hii. Shehe wa mkoa amesema uchumi umepanda, ni kweli tuko uchumi wa kati, ni kwa sababu rais wetu anajua matamanio yenu, anaendelea kupanga mipango mbalimbali. Kumzushia ugonjwa ni chuki. Yaani sasa mie niseme wewe unaumwa, halafu nikafurahi sana hilo na kuwashawishi watu wengine waamini kama wewe unaumwa, na lengo zuri mie kwako, inawasaidia nini? Atoke aende wapi? Aje nje, aje afanye nini? Ushamkuta siku moja anazunguka Kariakoo rais, ushamkuta Magomeni huko anazunguka. Rais ana mpango wake wa kazi, sio mtu wa kuzurura. Lakini itifaki ya serikali wote mnaijua. Baada ya rais ana msaidizi wake, makamu wa rais, ana waziri mkuu, kuna mawaziri, kuna wakuu wa mikoa, kuna wakuu wa wilaya, maafisa tarafa, watendaji wa kata, mpaka kijijini kuna afisa mtendaji wa kata. Jana jui kama wiki mbili zilizopita, Mheshimiwa Rais alikuwa anafanya kazi kubwa sana kule Chato, na alipotoka Chato kapita Nyakanazi kupitia Biharamulo, kapita Kahama, kafanya ziara siku tatu, kaenda Tabora akipitia Nzega na Tinde, katoka hapo kaja Dodoma, kafanya kazi, kaja Dar es Salaam, kazunguka mkoa wa Dar es Salaam. Nani ajui haya? Na juzi kaapisha. Unataka toke tena azunguke nchi nzima. Sisi tunafanya nini? Nini umuhimu wa kuwa na mawaziri wakuu, mawaziri wakuu wa mikoa? Azunguke yeye bila mwaka mzima.